Serikali katika ngazi zetu mbalimbali, lakini wastaafu wetu, wazee wetu wastaafu kwa serikali zote mbili na viongozi wa serikali zote mbili. Nitambue uwepo wa familia, Mama Janet na wanafamilia, lakini viongozi wa dini, tambue uwepo wenu, vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana na waombolezaji. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa, nadhani mimi nisiendelee kurudia yale yale, lakini niungane na wote walioanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika siku hii leo ambapo tunakwenda kumstiri mpendwa wetu. Niungane na Waziri Mkuu kwa shukuru makundi yote yote yaliyoshiriki na kufanikisha kwenda vizuri na msiba wetu huu hadi leo tunakwenda kuhitimisha. Niwashukuru zaidi viongozi wa dini, toka tumeanza tangazo limetoka hadi leo wamekuwa pamoja na serikali hatua kwa hatua kwa maombezi ya shughuli zetu zote. Nawashukuru sana mababa askofu, lakini mufti na makundi yake. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana wananchi wa Tanzania. Lakini kabla wananchi, labda niende kwa wageni wetu waliotoka nje, waliokuja siku ile ya kuaga kitaifa, lakini na waliopo leo pia nawashukuru kwa kuungana nasi na kutuonesha upendo kwamba Tanzania hatukuondokewa peke yetu, tumeondokewa pamoja na mataifa mengine ndani ya Afrika, lakini hata nje ya Afrika kupitia salamu zao wanazotuletea. Ndugu zangu, leo nipo Chato kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza nilikuwa Chato kwa kampeni mwaka 2015. Mara ya pili nilikuwa Chato kuja kumfariji kaka yetu Rais Magufuli wakati ule alipoondokewa na dada yetu. Tulikuwa hapa Chato, na wakati tuko hapa tulikuwa naye siku nzima pamoja na viongozi wengine, na labda nilidhani nitarudi Chato kwa mara nyingine nimkute mwenyeji wangu yupo Chato anipokee na kunikarimu kama alivyofanya mara ya mwisho nilipokuwa naye hapa. Lakini kinyume chake leo hii tumekuja Chato kwa madhumuni ya kumuhitimisha kiongozi wetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu na mambo mengi mengi, kuja kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Siku nilipokuja kumpa faraja ya kuondokewa na dada, alinionyesha eneo ambalo ndugu zake, watoto na wengine wanakwenda kustiriwa, na sikudhani kama ndani ya kipindi chetu cha miaka 10 itafika siku nirudi Chato na kwenda kumstiri yeye pale aliponionyesha. Ni mazito, ni mazito, lakini ni ya Mungu, naomba tupokee. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nami nirudie pole kwa familia, mzazi na watoto wa marehemu, lakini wahakikishie kama nilivyokwisha kuhakikishia kwamba msiba huu sio wenu peke yenu, ni wetu sote, na kwamba kama ilivyosemwa hapa tutakuwa nanyi.